Mawazo yetu pamoja kwa ajili ya neno la Bwana na siku ya leo. Kuna chorus inasema, tutatembea mawinguni na Mwokozi. Naamini hapa kuna choristers hapa ni wengi. Haya, kama unajua simama kuja hapa utuongoze.
Tutatembea mawinguni kwa furaha.
Tutatembea mawinguni kwa furaha.
Ah,
Tutatembea mawingu
Tutatembea mawinguni kwa furaha.
tutatembea mawinguni na furaha.
Tarumbeta zitapigwa na vinanda vitapigwa.
zikilia, tarumbeta zikilia na vinanda zikipigwa,
Tarumbeta zitapigwa na vinanda vitapigwa.
tarumbeta zikipigwa na vinanda zikilia.
Tutatembea mawinguni kwa furaha.
Tutatembea mawinguni kwa furaha.
Tarumbeta zitapigwa na vinanda vitapigwa.
Tarumbeta zikipigwa na vinanda zikilia.
Amen. Amen. Tutatembea mawinguni. Tutatembea mawinguni tukiwa na furaha. Tarumbeta zikilia, vinanda zikilia, tukielekea mbinguni. Amen. Kuna fungu moja ambalo tulisomewa na ninaomba tuweze kuirudia katika kitabu cha Kutoka 36 na usome aya ya 5.
Nasema,
Inasema,
nao wakasema na Musa na kumwambia,
nao wakasema na Musa na kumwambia,
watu wameleta vitu vingi sana
watu wameleta vitu vingi zaidi.
zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe.
Maliza. Kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliangiza hiyo kazi ifanywe. Musa wana wa Israeli wakamuita na wakamwambia maneno haya ambayo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli waweze kufanya kwa ajili ya kazi yake. Na waliposikia, wanaume kwa wanawake, kila mmoja akajitoa, kila mmoja akajitoa na mali yake, kila mmoja na familia yake, wote wakajitolea. Aya ya 6 inasema nini?
Aya ya 6 yasoma, basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena.
Watu wakazuiliwa wasilete sadaka tena, maana walitoa wote wakiwa pamoja na moyo mmoja, wakajenga, wakatoa mpaka ikatangazwa imetosha, msiongeze tena. Umewahi sikia siku moja watu wametoa na wametangaziwa imetosha, msiendelee na kuleta?
Hiyo imetosha. Ninapoangalia katika Biblia, ni wakati huu Musa alipoongea na wana wa Israeli walipotoa mpaka ikasemekana ya kwamba imetosha, msiendelee na kutoa tena. Verse 7,
7 inasema, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi.
vilizidi, zile zilizotolewa zilizidi, wakaambiwa msimamishe. Unajua kufanya kazi ya Mungu wakati huu wana wa Israeli walikuwa wameondoa tofauti zao, mioyo yao ilikuwa imemwelekea Mungu wa mbinguni, mali yao ilikuwa imemwelekea Mungu wa mbinguni, na wakasema na tufanye kwa moyo wa upendo, na wakatoa na kazi ikafanyika. Wapendwa watu wa district ya Kericho Central, tumeitwa na watu wa mjini, maana hii kazi tunashirikiana zote pamoja, si wao tu, bali sisi tunafanya tukiwa pamoja na wao. Nilipokuwa ninasikiza mzee alipokuwa anatoa historia kuanzia 2006 mpaka saa hii, hiyo ni miaka mingapi? Around 18 years. 18 years imepita. Kuna wengi ambao walikuwa wanahitaji wasikize neno wakiwa hapa karibu, lakini kuna namba kubwa ya watu ambao walienda kulala, walilala na bado wako kwa usingizi, na sisi tukakawia. Ndio saa hii macho yetu imeanza kufunguka, macho imeanza kuona hii dunia tuko jinsi ambavyo tulivyo, mambo inaenda mbio. Kuna vitu nilikuwa naangalia nikakuta kwa siku wanakufa watu zaidi ya milioni 3. Watu wanaoenda kwa siku ni zaidi ya milioni 3 dunia nzima. Wengine wanauawa kwa vita, wengine wanaenda na njaa, wengine wanaenda na magonjwa, wengine wanajinyonga, maana hawana matumaini tena ya kuishi, maana mambo imekuwa magumu. Nataka kusema nini? Sisi tunapokaa hivyo, nilisikia hesabu ikisomwa, plot hii inahitaji milioni 2. Milioni 2 zinahitaji wanaume wangapi? Zinahitaji wamama wangapi? Ndio hii kazi iweze kumalizika. Last week kuna mtu alikuwa ananiombea, endelea kuniombea, endelea kuniombea. Nikamuuliza nikuombee juu ya nini? Ombi lielekee wapi? Akaniambia ombea mke wangu, kuna kitu nataka tusikizane. Na akaendelea na akaendelea na akainsist, nikaendelea na kuwaombea. Mwisho akaniambia maombi imejibiwa. Nikamuuliza ni ya nini? Hii maombi ulikuwa unaniambia ni ya nini? Akaniambia aliweka ahadi yake na Mungu. Wanajenga kanisa ya 126 million.
Na yeye na familia yake aliamua na yeye na mke wake watoe 15 million. Wakati alikuwa ananiambia nimuombee, alikuwa na 13 million. Zilikuwa zimebaki milioni 2. Kuna gari ya mke alikuwa anataka auze hiyo gari iende, wabaki na gari moja wawe wanatumia hiyo. Na huo muda mke akawa convinced na akakubali, akamwambia basi kama ni kazi ya Mungu uza. Akauza na amesipeleka 15 million pesa taslimu. Sisi hapa tunahitaji ngapi? 2 million. 2 million. Na yule alitoa hiyo ni Mjaluo. Familia yake si familia kubwa. Hata wako na chelele. Hiyo lugha inaeleweka. Katoto ambako kanafanya hivi kananyonya. Lakini ameuza gari ya mke over 2 million imeenda aweze kutimiza ahadi yake na nani? Na Mungu. Tangu uliposikia mjini kuna kitu inatakikana, uliita kikao familia yako, ulimuita Mungu, mkaongea, tunaelekea mjini, tunaenda kufanya kazi yako. Nitaenda kufanya nini Mungu? Ninaenda kukutolea nini? Lakini maana hatujaweka agano na Mungu, hatujaweka ahadi yetu na Mungu, ndio unaona tunatoa 50, tunatoa 100, 200. Kanisa nzima unaona inasimama na less than 10,000. Maana hatujakuwa committed kwa kazi ya Mungu. Nilipokuwa naangalia historia, niliona kuna watu waliojitolea wakafanya kazi ya Mungu kwa moyo wao wote, wakafanya kazi ya Mungu kwa moyo wao wote. Mmoja alikuwa ni Enoch. Alifanya kazi ya Mungu kwa kujitolea mpaka Mungu wa mbinguni akaona hapana, huyu si wa hii dunia. Hakuonja mauti na akaenda mbinguni akiwa mzima mzima. Mwingine aliyefanya kazi ya Mungu kwa upendo alikuwa ni Musa. Musa alifanya kazi, akafanya kazi ya Mungu. Na unajua tutakapofika mbinguni tutaimba wimbo wa nani?
Wa Musa na mwana kondoo.
Tutaimba wimbo wa Musa na nani? Na mwana kondoo.
Na mwana
Kwa nini tuimbe wimbo wa Musa na mwana kondoo? Alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na akamaliza kazi akiwa pamoja na Mungu. Wewe unafanya kazi yako namna gani? Tunapojifunza juu ya mifano mingi ya wana wa Israeli waliojitolea wakaleta sadaka zao kwa moyo wa upendo na wakatoa mpaka wakaambiwa imetosha hiyo. Kuna mwanaume kutoka Kiambu ambaye aliuza vitu vyake vyote vya nyumba, akauza vitu vyote, vitanda, mattress, kila kitu akauza, ziende kufanya kazi ya Mungu. Na alipouza, Mungu naye akafanya sehemu yake, akafanya sehemu yake. Fanya kazi yako kwa uaminifu ya Mungu, Unapofanya kwa uaminifu, naye Mungu atatenda kazi yake kupitia kwako. Anataka wale ambao wanajitoa kwa moyo wote. Wanasema nitafanya, liwe liwalo, nitafanya. Nisomewe Kumbukumbu la Torati 15 aya ya 10. 15 aya ya 10 inasema,
Nasema mupe kwa kweli,
mpe kwa kweli,
wala moyo wako usisikitike
mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike.
utakapompa. Kwa kuwa mupe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa,
Rudia tena, rudia tena hapo. Mpe kwa kweli, utakapompa moyo usisikitike,
kwa kuwa atakubarikia Bwana
kwa kuwa Bwana atakubariki.
Mungu wako kwa neno hili,
Oh, Mungu wako kwa neno hili
katika kazi yako yote
katika kazi yako yote
na katika kila utakalolitia mkono wako.
na katika kila utakalolitia mkono wako. Mungu atatembea na wewe, utabarikiwa. Mungu atatembea na wewe katika mambo yote unayoyafanya. Ukimweka Mungu mbele, atatembea na wewe. Amen. Tembea na Mungu, tembea na yeye. Kuna mzee wa kule Ukambani ambaye saa hii alikufa last year, saa hii amekuwa mchanga. Watu walikuwa wanatoa sadaka ya kujenga kanisa, na haikuwa kanisa ndogo, so ilikuwa ni mwanzo. Watu wakatoa, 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 akajaribu kuangalia, akaangalia, akaona hapa hakuna dalili nzuri. Aliangalia akaona hakuna dalili. Kanisa inahitaji more than 16 million na watu wamekusanya, wamekusanya na hawajafika 300,000 kwa class 8. Mnaelewa class 8 si 844 system, ile class 8 nyingine ile ya zamani. Siku moja mzee akaamua, aliporudi nyumbani akaambia mke wake, niko na wazo. Akaulizwa ni nini? Akasema nataka nijenge hiyo kanisa nikiwa peke yangu. Akamuuliza, wewe uangalii watoto? Uangalii watoto? Akamwambia hii kanisa nitajenga. Na mzee akaamua. Ndugu yake ni mahali elder alikuwa. Ndugu yake anafanya kazi lakini ni mshiriki wa Nairobi Central Church. Na yeye ni head teacher. Akamwambia nahitaji unicholee hiyo kanisa. Kanisa ikachorwa, kila kitu ikawa tayari. Alafu akamwambia plani ndio hii. Akaambia ndugu yake kuja usimamie. Mtu wa class 8. Kazi anayofanya ni gani? Ni kulima. Sasa mtu wa class 8 ataajiriwa kazi gani? Si ni ya jembe? Ni jembe. Analima, analima. Na kazi ikaanza. Na kazi ikaendelea. Lakini ilikuwa ni siku moja alipotoka nyumbani akaelekea Machakos, anaenda ku withdraw 3 million aweze kuleta kazi iendelee. Na akaenda.
Kabla ya saa 2:30 alikuwa huko, kaenda akachukua pesa. Akaulizwa, mzee, ni za nini? Akamwambia anajenga kanisa, nipewe. Si ni zangu. Kazi yenu ni kuniwekea. Wakaangalia wakaona kichwa iko sawa. Akapewa 3 milioni akarudi nazo. Wakati alikuwa anarudi, ni wakati shule huwa zinafunguliwa. Akaingia kwa matatu. Ile amekuja naye. Kuna aina fulani ya wazee wa zamani, anajua chakula tu ni kwa mke wake. Aende kona gani, aende wapi, anarudi mpaka kwa nani? Kwa mke, anaenda kukula hapo. Baada ya kufungiwa kila kitu, mzee akarudi kwa stage. Akakuta ile matatu amekuja nayo long chase, akakuta nafasi imebaki huko, akaingia. Dakika chache ikatoka. Wakatelemuka kutoka Machakos, wanaelekea kama wanaenda Kitui, kutoka Machakos around 17 kilometers, then wana branch njia ya kuelekea milima ya Mbooni. Gari ndiyo hiyo. Wakati walikuwa wanatelemuka juu ya milima kona kona, kumbe hawakuelewa, wanaume waliingia ndani. Wanaume wako ndani, na ni wanaume wanne, na wameingia ndani. Mmoja wako karibu na driver, na hapa nyuma watatu wamekaa hapa. Tena mahali mzee alipata kiti, mmoja wanakaa pamoja, lakini hajui. Kwenda kufika kwa mto, driver akaulizwa hii ni nini? Driver anaangalia mbele, kitu ndio hii imetokea upande huu, anaiona hapa, anaulizwa hii ni nini? Hii ni mama yako. Haya, peleka gari upande huu, pande na mto. Walienda hatua chache, kona ya kwanza ya pili, wanaume wakasimama, wakasema kila mtu aliye na simu weka chini. Kwa ufupi, watu walivuliwa nguo zao wote, pesa zote zikawekwa ndani ya gunia, na unaambiwa enda upange laini pale, enda upange laini pale. Watu wakavuliwa nguo, wazazi na watoto wao. Walipofika kwa yule mzee, wakamwangalia, akaulizwa, nani amekuleta hapa? Ni nani amekuleta hapa? Jangili mmoja anamuuliza, nani alikuleta hapa? Akaambiwa simama, toka. Anajaribu kuangalia huyu mtu, hajui ni nani, hajawahi muona. Koti yake jinsi ambavyo alivyo, ako na over 3 million. Anatembea, akaambiwa telemuka, enda. Hai. Akasimama kwa mlango, akaangalia wale alikuwa na wao, kila mtu chini wa line. Hamjambo. Hawakumgusa hata ndululu moja. Mzee akakanyanga chini, akaelewa leo ni Yesu mwenyewe ametelemuka. Leo hakutumana, ni yeye mwenyewe ametelemuka. Mzee akawaangalia, akaambiwa, mzee, tumekuambia enda. Na mzee akatembea, after walking for 2 kilometers ndio akakuta mahali maaskari walikuwa wameweka road block. Akawaeleza kutelemuka huko. Majamaa wameshaenda, wamemaliza kazi yao na wameshaenda. Hamjambo. Kuna kitu unaweza mwambia Mungu? Uko na jambo unaweza mwambia Mungu, nimekutendea hii na hii na hii na hii, Kwa nini jambo hili liweze kunipata? Na huyo mzee alijenga kanisa ya 17 million na akamaliza akiwa peke yake. Na alipomaliza na ikawekwa kila kitu, alipopeana funguo huo usiku mzee akalala na akaenda hivyo. Kuna kazi Mungu amekuwekea mpaka uifanye, na usipoifanya kwa furaha utaifanya kwa machozi. Usipoifanya kwa furaha utaifanya kwa machozi. Mungu anasema wakati unapomtolea, mtolee na moyo wako wote. Toa na moyo wako wote, usinung'unike. Chua, hapa si mjini. Nani alikwambia hapa ni mjini? Na kama gate ya kuingia mbinguni iko hapa, utasema hutakuja? Mungu akisema gate ya kuingia mbinguni ni hapa mjini, usiseme hapa si kwangu. Na hii dunia hakuna kwako. Kitabu cha Wafilipi 3 aya ya 20 kinatuambia kwetu sio hapa, wenyeji wetu huko wapi? Huko mbinguni. Wenyeji wetu huko mbinguni. Wewe unatoa namna gani? Iwe ni zaka, iwe ni sadaka, iwe ni ujenzi kama huu, iwe ni kununua church plot kama hii. Najua hiyo roho nilikuwa naiona miaka hiyo huko Ukambani, lakini imekuja mpaka huko. Yaani asila takatifu ya kufanya kazi ya Mungu. Asila takatifu ya kufanya kazi ya Mungu. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Ezekiel 44 na usome 23, inasema nini? Ezekiel 44:23.
Ezekiel 44:23, Biblia yasoma, nao watawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu
Nao watawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu
na vitu vya siku zote,
na vitu vya siku zote,
na kuwafundisha kupambanua kati ya yaliyo
na kuwafundisha kubabanua
machafu na yaliyo safi.
yaliyo machafu na yaliyo safi. Nao watawafundisha watu wangu tofauti ambayo iko kati ya vitu ambavyo ni vitakatifu. Tuko na vitu ngapi ambazo ni takatifu? Moja, ndoa; pili, Sabato; tatu, zaka.
Tithe.
Kanisa si takatifu? Inaingilia wapi? Kanisa inaingilia wapi?
Kwa tithe, kwa offerings ama kwa Sabato.
Kanisa inaingilia wapi?
Sabato.
Sabato. Sabato. Ploti, whatever, building, hizo ni components za Sabato. Ndio maana anasema nao watawafundisha watu wangu tofauti ambayo iko kati ya vitu vitakatifu na vitu vya siku zote. Mpaka uelewe, mpaka utofautishe vitu ambavyo ni takatifu mbele zake Mungu. Nina imani siku ya leo tunapoenda kutoa, tutatoa more than 2 million liweze kufanyika. Lakini mkikaa kama kitu ilikuwa kwa magazeti juzi, hizi magazeti huwa Tunawaletea, uwe unaangalia ndani. 2022 kanisa moja yetu kule Zambia walikuwa wanatoa sadaka ya ujenzi. Wakatoa, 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 huko wanatumia dollars. Wakatoa, wakatoa, ikawa iko chini. Pastor akasimama akahimiza washiriki, iko chini. Mungu akamwambia, tulia, nitawafunza. Somo ambalo alileta, oho, wakati walikuwa wanaendelea, majangili kwa mlango na wakaingia. Umewahi ona majangili wakiingia kwa kanisa? Wakaingia. Walipoingia milango yote wakasimama, wale wengine wakaingia ndani, wakaambiwa kila mtu kile ulicho nacho weka hapa. Risasi ikapongezwa kwa ukuta, utabaki na kitu, utabaki na kitu. Wanaume walitoa mali, wakatoa mali, wakatoa mali. Mwisho majangili wakaambia pastor, unaona hauna washiriki, chukua hii yote, jenga kanisa, jenga kanisa. Na wakatoka, hawakuchukua kitu, lakini wakamwambia unaona hauna watu, na wakatoka na wakaenda. Wewe ni Mkristo ama ni mfano? Wewe ni Mkristo ama ni mfano? Tunaenda kusikiza ripoti vile mmefanya, kila mtu vile amefanya. Na ninaelewa umekaa hapo haukufanya kitu, pengine uliingia ukiwa umechelewa, pengine hukuwa umeamua ndani ya moyo. Usihuzunike, nafasi iko, nafasi iko. Ninapomalizia nisomee Psalms 116 verse 17. 116 verse 17.
Nasema,
Nasema,
nitakutolea dhabihu ya kushukuru
nitakutolea dhabihu ya kushukuru
na kulitangaza jina la Bwana.
na kulitangaza jina la Bwana. Amen. Nitakutolea sadaka ya kukushukuru na kulitukuza jina la Bwana. Nitakutolea kwa moyo wa upendo, nitakutolea, nitakuinua. Ukimaliza, Daudi anasema nalifurahi mno, nalifurahi mno waliponiambia na twende nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Maana hiyo nyumba kuna wale waliojenga hiyo nyumba, kuna wale waliojitolea wakatoa jasho, kazi ikafanyika, kazi ya Mungu ikafanyika. Mfalme Daudi akiwa katika uzee wake anasema nalifurahi mno waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Amen. Mzee aliyekuja kule kwetu kutuhubiria ndio nipate injili hii ya Wasabato. Alikuwa ni mzee Mkisii. Alikuwa anatoka pale chini mahali kunaitwa, unaingilia mahali panaitwa Tombe, unaingia unakuja mahali panaitwa Esani, unaangalia hapo ng'ambo, hapo ndio kwa huyo mzee alikuja kuhubiri huko kwetu. Sasa sisi tukapatikana na wengine, na ukifika huko uulizwe unatoka wapi, useme Mimi natoka huko chini kwa akina Pastor Andrew Mititi. Basi unapata chakula, unapata usingizi, kila kitu unapata. Maana alifanya kazi kubwa, alifanya kazi kubwa, akatembea, hakuwa na ngali miaka hiyo, akazunguka, akafanya kazi ya Mungu. Na wewe historia ikisomwa leo, itasomwa ulifanya nini? Tulikuwa tunaimba kwaya na yeye, tulikuwa tunashiriki na yeye. So what? Ni nini ambacho unaweza angaliwa ulifanya? Unaweza acha legacy gani? Watu wakiangalia wakipapasa papasa wanasema hii fulani ndio alifanya. Yesu aweze kutubariki na kututendea mema. Tutaomba tukimaliza. MC sijui ameenda wapi? Uko hapa? Jukwaa haiachwi hivyo. Kuja, simama, utupatie utaratibu wa utoaji.